Tukiachana na hayo, mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku, na ni kwamba chama cha Ford Kenya kimewataka wabunge wao kuunga mkono mswada wa makao ya bei nafuu pamoja na ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya maridhiano. Katibu mkuu wa chama hicho John Chikati, ambaye alikuwa akizungumza alipoongoza mkutano wa wanawake wa chama hicho, alisema kwamba chama cha Ford Kenya kinaunga mkono ajenda za Rais William Ruto zinazolenga kuimarisha maendeleo nchini. Vilevile wamekashifu vikali gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na kumtaka kumuingilia spika wa bunge la taifa Moses Wetangula.
The other day I heard Natembeya talk about how can you be called Papa wa Roma when you have two wives. That is getting very petty from a leader. How do you start drilling the family of your fellow leader? If he wants to speak anything or to compete with the party leader of Ford Kenya, then let us compete on ideas and development. And Natembeya must know that at the level where Ford Kenya party leader is, I doubt whether he will ever get there.
Don't provoke us. Don't provoke the women of Ford Kenya. And I want to talk with authority as the deputy party leader of this party and a woman. We don't want to see you calling Wetangula's name. He's not your match. You cannot match him, and you will never match Weta at any level.
You should leave Wetangula out of your discussions. He is not your level. And I have told you before, you are not in Ford Kenya, you are in a small party called DAP. You manage your party and leave Ford Kenya out of your issues. And let me tell you, Bwana Natembeya, that Ford Kenya is coming to Trans Nzoia. Okay, we are going to compete. That seat you are holding was previously held by Ford Kenya. And we are going to take it back. We are going to take it back. Prepare for very thorough competition.
Mamlaka ya kudhibiti na kuangazia ubora wa bidhaa za dawa za